Miongoni mwa taarifa ambazo zimewashtua watu wengi sana, hususan mashabiki ambao wanamkubali kinoma noma Ali Salehe Kiba ama maarufu kama Alikiba, msanii kutokea nchini Tanzania, juu ya mke wake Bi Amina kuweza kwenda kuidai talaka ama kupeleka mashtaka mahakamani juu ya kudai talaka yake kutokana na vitu ambavyo yeye kwa upande wake anaviona haviko sawa, ambavyo Alikiba ameshindwa kuvitimiza kama mume halali wa ndoa hiyo. Na miongoni mwa jarida ambalo limeripoti taarifa hiyo kutokea nchini Kenya ni Nairobi News. Hii ni moja kati ya jarida kutokea nchini Kenya ambalo limeripoti taarifa hiyo, lakini si jarida hilo tu peke yake, tovuti nyingi nyingi zimeripoti taarifa hiyo na imeendelea kusambaa zaidi, huku ikisemekana kwamba mahakama imetoa siku 15 kwa ajili ya Alikiba kuweza kuripoti ama kuweza kutoa taarifa yoyote. Kama si yeye basi mwakilishi wake au ameweza kufika na vitu kama hivyo kuhakikisha hili jambo linaenda sawa. Miongoni mwa madai ya Bi Amina ni kuwa star huyo wa muziki atimizi majukumu yake kama mume katika familia, hahudumii chakula na vitu vingine vya ndani ya familia. Hivyo ametaka kuwa analipwa zaidi ya shilingi, kwa Kitanzania ni kama milioni 4 hivi. Lakini kwa upande wa K shillings ni kama 200,000 ambayo ukiconvert kibongobongo ndio inakuja milioni 4 za Kitanzania kila mwezi, ambapo Bi Amina hiyo ndio pesa ambayo yeye anaitaka. Na ni kwamba kauli kutoka mahakama ya kadhi zinasema kwamba should you fail to appear within the time mentioned above, the plaintiff may proceed with the suit and judgment given in your absence. Hicho ndio kitu ambacho ama hiyo ndio kauli ambayo imetoka kwa mahakama ambayo Bi Amina amepeleka mashtaka hayo kwamba tayari wametoa siku 15, na kama siku 15 hizo hakuna mtu yoyote ambaye ametokea kwenye hilo shitaka, basi wao kama mahakama wataendelea na mashtaka hayo na wao wenyewe watatoa judgment yao kutokana na mtu huyo kuto kuwepo na vitu kama hivyo. Sasa mpaka hivi sasa nadhani hakuna jambo lolote ambalo limetoka kwa Alikiba ama kuongeleka juu ya hili, lakini I'm sure kama itakuwa kuna ukweli wowote na Bi Amina atakuwa amepeleka mahakamani haya mashtaka, basi litakuwa limefuatiliwa kutokana na Alikiba na management yake na watu wake ambao tayari anashauriana nao na vitu kama hivyo. Bi Amina ni mwanamke ambaye anatokea Kenya na hata tunafahamu harusi pia ilifanyika Kenya, harusi kubwa sana ambapo Alikiba I'm sure yani kuna namna ambavyo mpaka imepelekea Bi Amina kuweza kushtaki kwenye mahakama ya Kenya, basi kuna namna vitu vingi vya muhimu vilifanyika kule. Ya, nadhani ni hivyo, na utaratibu mzima tunafahamu ndoa ilikuwa ni ya Kiislamu, kwa hiyo ni lazima Alikiba alikuwa ametoka hapa Tanzania na akaenda kuoa kule, lakini ingekuwa labda Alikiba anatokea Kenya, basi angekuwa amemfuata Tanzania Bi Amina. Kwa hiyo nadhani ndiyo maana Bi Amina ameweza kufungua shitaka akiwa huko huko Kenya. Hebu drop your comment na uniambie ni nini ambacho unakiwaza kwenye shitaka hili la masuala ya kifamilia na Alikiba kushindwa kupei ama kusimamia familia yake kama vile ambavyo ndoa yake inamtaka. Bi Amina yeye kwa mujibu wake ni kwamba Alikiba ameshindwa kutimiza majukumu yake kama mwanaume wake ama mumewe. Mimi naitwa Mirado, nikusihi sana usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya TZ Trends Media, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia jina hilo hilo la TZ Trends Media.